Jina naitwa Emmanuel Thomas Mwenda, ni mtafiti mgunduzi wa mbegu kutoka TARI, lakini pia ni mratibu wa kitaifa wa utafiti wa mazao ya mtama, uwele pamoja na ulezi kitaifa. Ninafanya kazi na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, na katika maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ya Nane Nane tumewaletea wakulima wetu bidhaa bora kabisa. Kazi yetu kubwa ni kugundua teknolojia ambazo zinaweza kuongeza tija ya kutosha kwa mkulima. Tunataka mkulima atoke kwenye point A kwenda point B, aweze kujipatia kipato na chakula cha kutosha. Tunawashauri wakulima waweze kutumia mbegu ambazo zimetafitiwa na TARI, na mwaka huu katika maonyesho haya TARI tumekuja na bidhaa za kutosha. Tunayo mazao karibu yote ya msingi tunayaonyesha katika viwanja vyetu vya Nane Nane hivi. Tuna mazao ambayo tumepanda shambani, wataweza kujionea jinsi ambavyo yamestawi pale shambani na tunafanya nini mpaka mazao yale yakaweza kustawi vizuri. Lakini pia tuna teknolojia nyingine, kwa mfano za mbegu kavu ambazo pia wataweza kujionea. Watapata taarifa mbalimbali za aina aina tofauti za mbegu, lakini pia watajipatia taarifa ya kanuni bora za kiagronomia, namna gani wakalime ili waweze kuongeza tija. Lakini tayari tumejipanga pia, tumewaletea teknolojia mbalimbali ambazo zitatueleza namna gani sasa tunaweza tukasindika mazao yetu na kuweza kuongeza thamani. Lakini pia wakulima wetu wakifika TARI wataweza kuweza kupata taarifa zingine, kwa mfano taarifa za udongo, ni udongo gani utumike kwa ajili ya kuzalishia zao gani, namna ya kutambua afya ya udongo na kuboresha ile afya ya udongo ili kuweza kujipatia mavuno ambayo ni mavuno sahihi, mavuno ambayo tunayatarajia hasa. Wakulima wetu ili waweze kufanikiwa ni lazima waweze kutumia mbegu zilizotafitiwa na TARI ambazo zina uwezo sasa wa kutoa mavuno ya kutosha, zina uwezo wa kustahimili magonjwa pamoja na wadudu, lakini yale mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunazo mbegu pia ambazo zinavumilia hali ya ukame na pamoja na visumbufu vingine vingi sana vya mazao. Lakini tunao watafiti wengi ambao wamejiandaa, wako hapa katika maonyesho haya ya TARI, maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu, wamejiandaa kwa ajili ya kufundisha sasa wakulima hatua kwa hatua nini wafanye mpaka waweze kuifikia ile tija ambayo tunaitamani. Asante. Tamani wakulima wetu ili waweze kuongeza tija, ni lazima sasa waache kilimo kile cha mazoea, wafanye kilimo ambacho kinazingatia kanuni bora za kiagronomia, kinazingatia pamoja na teknolojia zingine ambazo TARI tumezigundua, ili waweze kujiongezea kipato. Ili mkulima aweze kupata kipato cha kutosha pale shambani, ni lazima atumie mbegu. Ujumbe huu wa mbegu ni ujumbe mahususi kabisa ambao tumekuja nao sisi kama TARI, kwa maana ya kwamba teknolojia bora za mbegu na mbegu mpya ambazo zinaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tunatamani wakulima wetu wafahamu. Lakini pia tunatamani wakulima wetu wajue namna sasa ya kwenda kuzalisha pale shambani, watumie mbolea za namna gani, watumie madawa ya aina gani kuweza kudhibiti visumbufu mbalimbali vya mazao. Tunatamani wakulima wetu wapate elimu hii na watambue. Na tunatumia fursa hii pia, tutumie fursa hii kuwakaribisha wakulima kote nchini waweze kufika katika banda letu la TARI. Watakutana na watafiti ambao wamejipanga na kuwafundisha haya yote niliyosema: mbegu bora, kanuni bora za kiagronomia, namna gani wataongeza thamani katika mazao yao, namna ya kutunza rutuba ya udongo, ile afya ya udongo kwa ujumla, ili waweze pia kupata mazao au tija ile ambayo tunaitarajia.